Mstari wa 7 mpaka 25. Nataka msomaji mwepesi, tuende haraka haraka. Yohana 4:7 mpaka 25. Sijui umenipa muda gani?
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ni muda gani? Umenipa muda gani? Hadi saa 4. Sasa hivi saa ngapi?
Tanzania.
Saa 4 mpaka saa 4.
Aya. Haya, taenda saa 4:30, tuende haraka haraka.
Amen.
Anza. Yaani soma haraka haraka tusichelewe.
Yohana 4 mstari wa 7. Akaja mwanamke Msamaria
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe,
Yesu akamwomba maji.
kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Kwa maana wanafunzi wake walienda mjini kufuata chakula.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Yule mwanamke Msamaria akamwambia, yule mwanamke alikuwa hamjui Yesu. Yeye lengo lake alienda pale kisimani achote maji yake arudi nyumbani kwake. Kumbe siku ile ikawa ya neema, akamkuta Yesu yuko kisimani amekaa anasubiria atakayekuja kuchota maji amwombe maji. Yesu hakuwa na nia ya kumwomba maji yule mwanamke ampe maji, ila Yesu alikuwa na nia ya kumsaidia yule mwanamke apone. Haleluya. Na wewe siku ya leo tunajifunza kuabudu. Yesu ana nia ya kukufundisha ujue kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Uwe mwaminifu katika maisha yako kumwabudu Mungu. Sio unasema tunaanza saa 2, unaanza saa 4. Malaika aliyekusubiria saa 2 unamkuta ameshatoweka. Aliyekusudia kukubariki, kukupa labda baraka na neema za ibada, unakuta ameshatoweka. Ukisema saa 4 ni saa 4 kweli. Ukisema saa 2 ni saa 2 kweli. Unamkosea Mungu, mnapishana na wingu. Haleluya.
imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu,
Akamwambia yule mama, kwa sababu alikuwa mchui Yesu, akamwambia itakuwaje, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu? Maana Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani, walikuwa wanatengana kipindi hicho. Walikuwa ukipita njiani ukiomba msaada wanakukataa, wanasema wewe sio ndugu yako. Wewe ni labda niseme kwa sasa hivi tuseme unaambiwa wewe ni Mluteri, wewe ni Pentecost, lini sasa tusaidiane? Tofauti. Sasa kipindi hicho akasema Msamaria na Myahudi lini ukataka maji kwangu? Inawezekana na wewe Yesu siku ya leo amekuja amekwambia nataka unitolee ibada ya kweli. Kwa sababu hujamuelewa Yesu, mnapishana na wingu. Haleluya.
nami ni mwanamke Msamaria?
Nani mwanamke Msamaria?
Maana Wayahudi hawachangamani.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, Yesu akazidi kumpanua, anamfungua ufahamu amwambie.
kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye,
Yesu akamwambia, kama ungelijua namna ya Mungu, naye ni nani akuambiaye, akuombaye maji? Ni nani anayekuambia unitolee ibada ya kweli? Ni nani anayekuambia mimi nina maji ya kweli? Haleluya.
nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Nipe maji ninywe. Yesu akawa anajifunua kwa yule mama. Mama akawa amefungwa ufahamu wake. Akamwambia, ungelijua ni nani huyu anayekuomba maji na huyu anayetaka maji kwako, ungemwomba wewe maji yake akupe, ukate kiu yako, ukate kiu ya uzinzi, ukate kiu ya usengenyaji, ukate kiu ya kila namna ya matendo mabaya. Lakini kwa sababu hujui, ndio maana unabisha. Haleluya. Na sisi leo hatujui tunayemwabudu, ndio maana tunamwibia wakati, ndio maana tunachelewa, ndio maana tunaahidi uongo, ndio maana hatufanyi ibada ya kweli. Haleluya. Twende msomaji, na kusubiria.
Yule mwanamke akamwambia, huna kitu cha kuteka.
Yule mwanamke akamwambia, akawa anamwambia, kwa sababu hakuelewa yule mwanamke alikuwa hajui, akamwambia huna kitu cha kuteka.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea,
Akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea. Yeye alizalishia labda anaomba maji kabisa anywe. Kumbe Yesu alikuwa anamwomba yale maji aone anasemaje, ili akate Haleluya. Soma.
Na kisima kirefu, basi umeyapata wapi maji yaliyo hai?
Akasema na kisima ni kirefu, umeyapata wapi maji yaliyo hai?
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
Akawa anamwambia wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, maana yeye hakumjua kama yule anayemwomba maji ni nani. Yeye akawa anamkumbuka baba yake Yakobo wa kimwili, hakujua wanayeongea naye kama yule wanayeongea naye ni mwenye mamlaka. Yakobo yuko chini ya yule mtu, hakujua yule mama. Na sisi siku ya leo hatujui tunayemwabudu.
Aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake.
Aliyetupa kisima hiki akawa anajitetea, tumechimbiwa kisima, yeye ni mkubwa, yaani anamtetea Yakobo, kumbe ajui huyu anayezungumza naye, wanaongea naye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa uweza, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu wa mamlaka, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayetuponya, ni Mungu anayetufungua. Siku ya leo tufunguliwe, tumjue huyu Mungu. Haleluya.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena.
Yesu akajibu akamwambia, Yesu akafungua akili yake akawa anamwambia, kila anywaye maji haya ya kwangu nikimpa hataona kiu, hataona kiu ya ulevi, hataona kiu ya uzinzi, hataona kiu ya matendo mabaya, hataona kiu ya wivu wa kimaisha. Watu wanaoneana wivu wa kimaisha, akiona mwenzio kafanikiwa anamchukia, hataona hiyo kiu, maana atakata kila kitu. Haleluya. Kata kiu, yeye anabadilisha roho. Haleluya. Roho anabadilisha, anakuumba kwa upya, anakufanya upya, anatengeneza mawazo yako, anatengeneza mwili wako, anatengeneza mwenendo wako, anatengeneza tabia yako. Roho Mtakatifu atakata. Roho Mtakatifu ni kila kitu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu anakupenda, anataka akuumbe. Ndio maana amekuacha mwaka huu akakuingiza salama. Ni kwa neema yake.
Yakibubujikia uzima wa milele.
Twende.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo.
Bwana, Akatamani jinsi alivyokuwa akielezwa elezwa, anasogezwa, anavutwa karibu, anaeleweshwa. Akatamani yale maji, akamwambia nipe hayo maji ninywe, nami unipe. Na wewe siku ya leo pokea hayo maji katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Utembee na Roho katika maisha yako, utembee na nguvu ya uweza, utembee na nguvu ya ushindi, utembee na nguvu ya kushinda dhambi. Haleluya.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Unipe maji wala nisije hapa kuteka. Twende.
Yesu akamwambia, nenda kamuite mmeo uje naye hapa.
Yesu akamwambia, Yesu akawa anampima, maana Yesu anakujua mwenendo wako, anajua msimamo wako, anajua tabia yako. Hata sasa hivi Yesu anamjua kila mmoja hapa alipo, anajua usimu. Wewe hata ukifanya gizani, yeye anakujua. Akasema nenda kaniletee mume wako hapa, maana alijua hana mume. Anachukua waume za watu, anatembea na waume wa watu, anatembea na mambo mabaya. Akamwambia kamlete. Twende.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Yule mwanamke akajibu
Yesu akamwambia,
akasema sina mume. Yesu akamwambia umesema vema, maana alimjua. Huwezi kumdanganya hata siku moja Yesu. Huwezi kumdanganya matendo yako, hata ukifanya gizani anakujua. Semea gizani anakujua. Hata useme mimi natoka hiki kijiji, huu mji navuka, naenda mahala pengine, anakuona kila sehemu. Yeye anakujua. Hata tabia yako anaijua, usemi wako anaujua, mwenendo wako anaujua.
kwa maana umekuwa na waume watano,
Kwa maana umekuwa na wanaume watano,
naye uliye naye sasa si
hata huyo mnayekaa naye sio wako.
Hapo umesema kweli.
Hapo umesema kweli.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nakuta kuwa u nabii.
Yule mwanamke akasema Bwana, akamwambia Bwana, wewe ni nabii? Akamuuliza, maana Akashangaa, matendo yake yanasemwa, tabia yake inasemwa. Sasa huyu mtu amenijuaje? Hanijui, lakini tabia zangu zote anazisema. Akasema wewe ni nabii. Siku ya leo Mungu akubadilishe. Siku ya leo uwe na mwenendo mpya. Siku ya leo katika mwaka huu na kiwango kingine cha kumtumikia Mungu, umtumikie kwa kiwango kingine, umtumikie kwa uaminifu, umtumikie kwa utakatifu. Yaache ya nyuma, anza ukurasa mpya, tembea na uwepo wa Bwana.
Baba zetu waliabudu katika mlima,
Akawa nakumbuka akasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, miungu waliabudu miungu wa baba zetu waliabudu katika mlima huu. Akawa anakataa yeye kuelekeza jinsi ya kuabudu. Twende.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Nao mbona wanasema kule Yerusalemu ni mahali patakatifu pa kuabudia, wakati baba zetu waliabudu hapa? Yeye anatafuta kufuata tabia za baba, na inawezekana na wewe unasema baba yangu ana usemi huu, baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji, baba yangu alikuwa mchungaji, mimi nafuata tabia ya baba. Usifuate tabia ya baba, haitakuingiza mbinguni. Fuata utakatifu.
Yesu akamwambia, kama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu
Yesu akamwambia, tunaenda haraka haraka. Akamwambia, kama unisadiki, saa inakuja ambayo utamwabudu Mungu katika mlima huu. Saa ipo na sasa ni karibu, inataka kukubadilisha wewe mama. Saa imekaribia ya kukubadilisha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ya kumwabudu Mungu wa kweli, ya kumkiri Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika maisha yote. Haleluya. Twende.
wala kule Yerusalemu.
Wala kule Yerusalemu
Ninyi mnaabudu msichokijua,
mnaabudu msije kujua.
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Sisi tunaabudu tunachokijua kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi. Tunamwabudu Mungu aliye juu, hatuabudu miungu, hatuabudu miungu mingine, tunaabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Na wewe siku ya leo mwabudu aliye hai, mwabudu aliyekuumba, mwabudu anayekulinda usiku na mchana, anayekutunza, anayekufadhili, anayekupigania, anayetegua mitego yako uliyotegewa, anayeondoa kila milima iliyosimama mbele yako. Kuna milima ya magonjwa imesimama, yeye anaondoa. Milima ya madeni anaondoa. Milima ya dhiki anaondoa. Hata kama wamekukawiliza kazi yako, yeye yupo kukusimamisha, afungue mlango, afanye wepesi. Haleluya. Mtumaini. Haleluya.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho.
Lakini saa inakuja, saa inakuja nayo ipo, watakao mwabudu katika roho na kweli, watakao abudu nguvu za Mungu zishuke, watakao abudu roho atembee, atakao abudu atende miujiza na kuponya, atakaye abudu wamwone Mungu. Waliokuwa na dhiki wapate furaha, waliokuwa na amani, waliokuwa na huzuni wawe na furaha, walio wagonjwa waponywe. Haleluya.
Amen. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hawa.
Baba anatafuta watu kama hao. Baba analitafuta kanisa la kweli. Yesu anakutafuta wewe. Yesu anakuangalia wewe, mtu wa hapa. Umwabudu, mtolee ibada ya kweli, umsujudu, ajue ya kuwa nina baba yangu, nina mtoto wangu ninayejivunia. Akisimama ananiabudu, akisimama anatenda kazi zangu, akisimama anafungua watu, akisimama anaponya, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Anataka watu kama hao. Haleluya. Na mtu huyo ni wewe, sio mtu mwingine, ni wewe. Unayejidharau ni wewe. Ni wewe mama umechaguliwa, ni wewe baba umechaguliwa, ni wewe kijana umeitwa. Jitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho.
Mungu ni roho, nao waabuduo wanapaswa kuabudu katika roho na kweli. Unaposimama kuabudu mbele za Mungu, lazima ushuke, unyenyekee, ujue huyu ninayemwabudu ni mfalme wa wafalme, ni huyu mtu mwenye uzima wangu. Akisema imekwisha, imekwisha. Akisema nakupenda, kweli anakupenda. Hana longolongo kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakwambia anakupenda, kumbe anakupenda kwa kitu fulani. Ukimnyima kile kitu, ule urafiki unaisha. Lakini yeye anakupenda upendo wa ndani,
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi
Yule mwanamke akamwambia, akawa anasema najua ya kuwa yuaja Masihi. Kumbe ajui wako naye, wanazungumza naye. Yule anayezungumza pale hawamjui ni nani, yeye hakumjua. Hiyo siri bado hajajua. Kumbe anayezungumza naye ni yeye. Haleluya. Inawezekana na wewe siku ya leo upo hapa, unayemwabudu mjui, yuko hapa anakuambia mwanangu sujudu. Unakaza unasema mbona watu hawasujudu? Anakuambia mwanangu piga magoti, mwanangu omba, labda nishukuru. Wewe unang'ang'ana, unawatazama wenzako hawapigi magoti, unawaangalia wenzako wanasimama labda hawasujudu. Kumbe Mungu ni roho, anataka umwabudu wewe, umtolee ibada. Usimwangalie fulani, usimwangalie yule amesimama, ni wewe na Mungu wako. Haleluya, ni wewe. Sikia, yuko hapo hapo anakuambia mwanangu, na piga magoti. Akisema nataka upige magoti, piga. Akisema nyanyua mikono, nyanyua. Haleluya.
aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafufua.
Aitwaye Kristo.
Nitarudia samani. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Naye akasema najua yupo Masihi anayekuja, atakayekuja atatufunulia mambo yote. Kumbe hajui waliokuwa wanaongea naye ni yule yule Masihi yeye aliyokuwa anamdai. Kumbe Yesu yuko hapo siku zote. Mungu anasema na watu wake. Anaweza akakuletea mtumishi usiyemdhania, useme hatukumtegemea huyu, sisi tulimtegemea askofu aje afanye. Kumbe ni yule yule Mungu amkupitia yule amemuinua, amesema nenda kawahubirie watu wangu, nenda kawaambie watengeneze, nenda kawaambie wabadilishe mwelekeo, nenda kawaambie watengeneze matendo, nenda kawaambie watengeneze njia zao. Siku ya leo Mungu anatuambia turejee kwa upya, tusimamie kweli. Tunapoanza mwaka huu tuanze kwa neema zake, maana yeye ni mtetezi, yeye ni mwenye haki, yeye ni mwenye nguvu na mamlaka, yeye ni mwenye ushindi, yeye hashindi na kitu chochote, hata kama awe yani, yeye yupo karibu kuliko ujidhanishiavyo. Haleluya. Pale unapotembea na yeye yupo, unapoomba na yeye yupo, unapokesha mnakesha pamoja na yeye. Usiseme unakesha peke yako, yuko karibu na wewe, anakupenda. Ndio maana amekuacha. Ndio maana umefika mstari wa ngapi?
Naenda 26.
Basi kata hapo hapo. Hebu tusome Kumbukumbu, tuende haraka, soma Kumbukumbu, tunataka kutoka hapa.
Kumbukumbu
Kumbukumbu.
ngapi?
Sio Kumbukumbu, soma Isaya. Isaya 2 2 2. Isaya 2:2
Isaya 2 mstari wa 2.
Mpaka wa 3.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Na itakuwa katika siku za mwisho,
Na itakuwa katika siku za mwisho,
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima.
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara. Mlima ni wewe, utasimamishwa imara. Usitikiswe na jaribu lolote, usitikiswe na kila kitu, usitikiswe na wachawi na waganga, usitikiswe na mapepo na majini. Mwaka huu ukaimarishwe, ukawe mtu wa kitofauti, uwe mtu mwenye baraka za Bwana, uwe mtu mwenye nguvu na mamlaka, uwe mtu wa kuwashinda wachawi, uwe mtu wa kushinda nguvu za kipepo. Haleluya.
Amen. Nao utainuliwa juu ya vilima,
Na wewe utainuliwa juu ya vilima, utainuliwa juu, utaonekana toka mbali. Wokovu wako utaonekana kwa mataifa, wokovu wako watakuogopa, hata walevi wataogopa, wazinzi wataogopa wakikuona umesimamia kweli. Haleluya. Umemaliza?
na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Na mataifa yote yatakuja kwako, watu watakuja, watu watakutafuta, watatafuta msaada kwako, watataka uwasaidie, watataka uwaponye, watakuja. Usijidharau. Mungu anakupenda, anakuona, anajua maabudu yako, anajua ibada yako, Jua jinsi unavyomtaka Mungu.
Amen. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni,
Mataifa mengi yakija kwako yatarudi kupeleka habari, kule kuna Mungu wa kweli, kule kuna ushindi. Ukienda kule, nilikuwa na shida nikapokea uzima, nilikuwa ninauma siwezi, lakini nimeenda nimeponywa katika kanisa hilo, nimeponywa, nimemwona Mungu. Ni wewe. Haleluya, ni wewe, sio mtu mwingine, ni wewe.
twende juu ya mlima kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Twende katika mlima wa Bwana, naye atatufundisha sheria yake. Katika Sayuni itatoka sheria ya Bwana. Kwa waaminifu kuna sheria. Haleluya. Huwezi ukajiendea tu ovyo ovyo, lazima sheria ya Bwana isimame. Ukitaka kwenda hivi, Roho Mtakatifu anakuambia usifanye hicho. Roho Mtakatifu anakuonya. Roho Mtakatifu anakuambia tulia mwanangu, labda ulitegewa mtego, ulitaka kwenda kule, ungeenda utapata shida. Roho Mtakatifu anakuambia usiondoke. Siku ya leo usiondoke. Haleluya. Wewe unaandika andika. Mahali wewe unaandika andika mahali palipochaguliwa na Mungu, wanaoomba katika roho na kweli ndio wanaotakiwa kwenda kwa kumtolea ibada Mungu. Mungu akipachagua, wanatakiwa watu waende katika roho na kweli wamtolee Mungu ibada. Haleluya. Tena wamtolee kwa uaminifu siku zote wamtolee. Haleluya. Nimefika mwisho. Ninaruhusu maswali. Kipindi ndicho nachotupa. Mwenye swali. Nilikuwa darasani nimefundisha somo la kuabudu. Nyanyua mkono mwenye swali aulize. Aseme labda hapa hapa hapa. Hakuna swali, maana muda unatutupa mkono. Mtunzi. Twende haraka haraka, muda wa umeisha. Mwenye swali. Kwa hiyo wote tumeelewa. Haleluya. Wangapi hawajanielewa? Wote tumeelewa. Na Mungu awabariki. Nishukuru kwa ajili ya neno. Mwaminifu na wa haki Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kanisa lako. Bwana, tazama nimefundisha neno la kuabudu katika roho na kweli. Tazama watoto wako wamekiri kwenye vinywa vyao, wamesema wameelewa. Endelea kuwapa hekima na maarifa. Endelea kuwapa roho ya maabudu ya kweli. Endelea kuwainua na kuwapandisha kwenye kiwango kile. Tazama mwanamke Msamaria hakujua wanayeongea naye, lakini walipokuwa Bwana wakizungumza, Roho Mtakatifu alienda kufunuliwa. Nao watoto wako tazama umetuingiza katika mwaka huu 2023. Roho Mtakatifu naomba uwatawale. Roho Mtakatifu naomba waatamie. Roho Mtakatifu naomba waongoze. Roho Mtakatifu naomba wape hekima ya kuabudu.